Okay, so nikipata customer kitu ndafanya, si unafaa kunilipa maybe tuseme 150. Si ulikuwa ulipe room, hiyo pesa utanipatia room. Kama unafaa kulipa room 300 utanipea 150. Tukaenda, sijui alini drug ama nini, alienda na simu yangu. Niliamka sina simu na ameniwekea steel wire huku chini. Kuna siku nimewahi hata na wasaba.
Kuanzia saa ngapi?
6 jioni mpaka saa 3 tu. Kwani ni masaa ngapi? Ni minutes tu. We bora tu umenibaia tu dombolo, mi niko sawa.
Seven men, eh? Kila mtu akitaka wa shot moja yeye apige.
Ye ni haki hiyo moja tumekubaliana, lakini nikizubaa piga ingine. Nilala, niliamuka, nilipata ni kama nimenajisiwa na watu wa 10. Juu niliamka nikiingia living room nikapata wanaume kama wa 10 wakicheka. Haikuwa kupenda kwangu mimi kuwa yatima juu hakuna mtu anapanga kifo. Hata sasa hivi siwezi taka wachana hao watoto wangu wawili wenye walichukuliwa. Huu msichana mwenye yuko shule sahii akae bila mama ni uchungu. Nikazaa mtoto Titus, mwanaume aliniacha husina bill, anakunywa mabia.
Hello watu wangu, karibu ndani ya Tales by Titus 254 nyumbani kwa Amazing Stories. Leo hii nimekuandalia one of the best stories and sad stories. Lakini kabla tuanze sana na kurudisha shukrani, mtu wangu umekuwa muhimu na wa maana katika stories zangu. Kabla tuanze sana, nifanyie hivi. Kama huja subscribe, kindly this is the correct moment. Fanya hivi, tunataka tufike 200 subscribers, 200K subscribers, and we can, because ni wewe tu ambao huja subscribe. So subscribe alafu tuendelee, right? So subscribe, like, comment na share. And as usual we say, we listen, we hear, but we don't judge, because mwenye judgment ni nani? Ni Sir God peke yake. So leo hii story ambayo unaenda kuisikiza ni story, a sad story, a very sad story. Ni demu ambaye kwa kweli ana smile, yes ana smile, lakini kwenye mgongo ameyabeba mengi. Ni demu ambaye kitu cha kwanza, can you imagine somebody earning 110,000? Huyu ni mtu ambaye alikuwa amejipanga, akachukua mpaka watoto wa sister yake ambaye aliaga dunia, akaanza kuwasomesha, akawa ina process, akawa kwenye ndoa, lakini ile ndoa, vitu ambavyo unaenda kuvisikiza my friend, niko sure kwamba kuna wengi ambao vitu kama hivi mnavipitia pale nje, na kama unajua kama uko na story kama ile, nambari yangu ya simu iko hapa, unaweza nipigia. Bila shaka nitakuwa nikikuja kwa your place tuweze kuifanya. Alright? So story yake is one of the story ambayo ni sad. Utasikia mambo ambayo alipitia kwa ndoa magumu, utasikia jinsi alianza kudanga. Can you imagine from 110 mpaka saizi mtu unalala na watu kama saba na kila mtu anakupea something like 150, ikienda sana ni 200. Sometimes unasikia mpaka kuna kitu Fuliza, mpaka unasikia kuna kitu sijui ni M-Kopa, yani unakopa unafuliza, na yeye anaendelea tu. As we speak, nikikuja na yeye manze, nikiwa pale stage amebeba kakaratasi kwa mkono, namuuliza aka ni nini, ambia ametoka msee nyama ili aende apikie mtoto wake, alafu akishapikia mtoto wake arudi aende na ule msee ndio aweze kwenda naye. So leo hii story yake nataka tuweze kumake sure kwamba tunamsaidia atoke kwa street, tumtoe hii place venye tulifanya story ya Brijo, tumtoe hii place tumpeleke place ingine, kama itawezekana apate job ama kuwe na kwake with a good life, mtu huyu tumpeleke shule. And I know and I believe Tales family sisi ni wa maana and we can do this. Okay, so ako na sisi, niko kwake. Hii ni keja, nimekalia kitanda ambayo mahali nimekalia by the way imefungwa na waya, so sijui kama nitaanguka, lakini hapa hapa tu ndio naenda kuletea ile story. Karibu. Ni aje mama?
Oh, wow, uko aje?
Niko salama. Uko freshi?
Niko poa kabisa.
Asanti sana kuweza kutukaribisha nyumbani. Hapa kunaitwaje?
Tales by Titus.
Oh, ni Tales by Titus, nyumbani kwa Amazing Stories, si ndio?
Yes.
Umekuwa shabiki wetu?
Sana, for the longest time.
For the longest time.
Yeah.
Alright, so leo hii tuko Kajiado County. Maeneo umesema hii njia inaitwa
Olemotondo Road.
Olemotondo Road.
Road.
Na nikaambiwa pale mbele kunaitwa sijui Mandazi Road.
Kuna Mandazi Road, kuna Elena Road, kuna Jambi Road.
Oh, kuna Jambi Road pia.
Yeah.
Okay. Yote tisa tu tunakukaribisha kwenye Tales by Titus za nyumbani kwa Amazing Stories.
Thank you.
Kitu cha kwanza kabla tuanze sana mama. Unajua unakaa peng. Unajua unakaa fiti.
Okay, sijui, but thank you.
Do you know you look pretty?
Thank you so much. I appreciate it.
Unaambiwanga unakaa poa.
Naambiwanga, lakini ni watu wenye wanataka kitu watakwambia.
Watu wanataka kitu, wanataka dhambudha.
Wanataka ile kitu, utaambiwa unakaa poa, lazima ndio upeane.
Ndio upeane.
Yes.
Oh yeah. Lakini ile tu mtu atakupenda kuambia for free.
Ah, for free hata me genuinely I can.
Oh yeah. But you just look good. Know that We appreciate.
Thank you so much.
How old are you?
38.
Hakuna.
I'm turning 39 in July.
But you look like you are in your late 20s.
No, I'm 38.
38.
Yes.
Oh yeah. But all in all you still look peng, unakaa keki, unakaa fiti. Maybe nini nakufanya unakaa mrembo, unakaa skin tone ingali, ungali mchanga hivyo?
Ntasema tu ni God's grace is sufficient.
Okay.
Yeah.
Wewe ni
Because I don't know. Sijui.
Wewe ni mtu makeup.
Juu I don't do makeup, utaamuka ukose kujipaka hata hiyo mafuta ya ng'ombe na utoke tu na uko tu.
Nimekuja saizi ukaniambia ulikuwa kwa customer. Usiku
Nimekesha nikidanga.
Mpaka sai. We. It's okay. We ni mama? Watoto wangapi?
Watatu.
Unajivunia kuwa na watoto?
I am so proud of them actually. I'm so proud. Ni venye tu
Life imekufikisha mahali imekufikisha.
Niko proud sana.
Are you a single mother ama kuna mtu?
Sina mtu. I'm a single mother.
Kuna swali nitakuuliza tukimaliza, lakini sio sahi. Unajua ni swali gani ile nitakuuliza tukimaliza, lakini yote tisa tu. Karibu kwenye stori zetu. My viewers, mmewaletea mrembo peng, ako very single, hana mtu, so she's, are you ready to mingle?
At the moment I am not sure, but kitu tu ndasema mtu ako mature, ako serious, hana mtu na hana family, ama maybe I'll lose family like I did, I can open up my heart.
You're very free to
Yeah, but sitaki tu mtu akunisumbua. Nimesumbuka sana.
Umesumbuka sana.
Yes.
Alright, karibu sana mama. Nataka kwa mtu ambaye anakutazama leo hii uweze kutueleza majina kamili ni nani, umezaliwa wapi, ukalelewa wapi na safari ya maisha ilianzia wapi mama? Karibu.
Okay, mi naitwa Alicia Nadin. Nimezaliwa Kitale. Nimelelewa na a single parent and then she passed on on 2018.
Oh, pole pole.
I never met my dad. Simjui, like mi wish hata ningemuona tu, but sikupata hiyo opportunity ya kumjua. When my mom passed is when things turned around. Maisha iligeuka ikanigeukia. I was working, sitasema ni wapi, but I was earning 110,000.
Damn. A good number. A good number.
Yes.
That is five digit. Eh? Ama tunaingia six. Ni five digit?
Six.
Ni six digit, si ndio?
Yes, yeah.
Yaani wewe umekuwa kwa level ya six digit.
Yeah. So I had a sister, but wacha tuseme tu ni maisha, alikuwa kama mimi, so I used to take care of her five kids. So mimi ndio nilipe school fees ya watoto wake watano na wangu wawili. Sikuwa nimepata sasa huu mdogo. And then things, yani mambo ikaharibika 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 kabisa.
Nilikuwa nimeolewa.
That time?
Yes. Sasa sema nani mwenyewe akiona atajijua tu. Niliteseka sana Titus, niliteseka.
Mbona uliteseka? Tuambie, una earn mshahara nzuri.
Mwanaume umemweka Hana kazi, sawa, hana kazi, uko na watoto wa saba, wako wawili na wengine watano, na kuna mwanaume.
Mbona uteseke?
Kuteseka hii ni ile mwanaume amezoea kupatiwa daily, on a daily basis. So usipompea leo utapigwa na upigwe vizuri. 'Cause I remember there's a time mpaka akaanza kulala na house girl wangu. Sasa ile time nilifind out analala na house girl wangu ni ile siku nilidungwa sasa hii kisu hii hapa ikapita juu. Caretaker aliniambia, "Wewe mbona unachanga mzee wako anarudi mchana?" Nikamwambia mimi sijui kama anarudingi mchana. Kaniambia mtu anakujanga akikupeleka kazi, he used to drive na mimi na fuel.
Nisongeshea kahoju, nisongeshea kahoju.
Okay. Mimi ndo na fuel. Akinipeleka job nampatia pesa ende afanye mambo yake, nampea like around 4 ama 5K. Kumbe anarudi wapi? Kwa house girl. Niliteswa, niliteswa nikateseka, ukweli ukweli, Mungu anajua.
Did you one day find them?
Yes, I did.
How?
Kama amevaa lingerie yangu. Lydia, penye huko tu mkochea Mungu juu sasa.
Ati lingerie?
Yes.
Vipi?
Kwa bedroom. Mi tu ndasema hivi, nimekuachia Mungu na hiyo tu ndo ndasema, hakuna kitu ingine.
Uliwapata bedroom?
Mchana nilifeel tu energy yangu haiko sawa kwa kazi. So nikasema let me just go back. Kitu around 2 nikarudi. Niliwapata vizuri sana kwa bedroom na amevaa nguo kwanza napenda. Sijui kama ndio ilikuwa ina entice huyo mwanaume ama nini, I didn't know.
Amevaa lingerie?
Yeah, mine.
Na ndio ana perform nayo?
Lydia Usidi. Yes. So tukakaa by then nilivumilia.
Hiyo time uliwapata ulikaa?
Nilikaa, ningeenda wapi sasa, nienda wapi mimi?
Did you talk to the house manager?
The guy?
House manager kwanza?
No, hao hawezi ingilia cause hiyo ni personal. Hawezi ingilia biashara ya nyumba ya mtu, especially bwana na bibi. Hawawezi. But nilikuwa nimewarniwa kitambo sana. Nikaona watu wananiambia kitu yenye haiko. Hata wewe mwenyewe huwezi imagine hivyo.
Na the house girl ukimuuliza?
Alikataa, but niliwapata eventually.
Jamaa?
Jamaa alikuwa ananiambia, "Wewe wacha kuniringia na dinyanga unamdinyanga daily mkienda kazi."
So after Kumpata.
Sasa mtaja jina. Before sasa nikaona labda ni hasira na ulevi.
Yes.
Yeah, niliwapata. Alikuwa ananiambia huyu namdinyanga daily. Kuna words hata sikuwa anaweza kutoka kwa mdomo wangu.
Ah, sisi husema vitu wazi, sisi hatufichi kitu. Watoto wamelala, watu wangu, watoto wasonge kando, manake leo tunataka kulipua.
Ati huyu namdinya daily, nikikufikisha kazi namdinya, nikirudi, nikikuja kuchukua jioni namdinya saa 10 ndio anikujie, kwa sababu nilikuwa natoka job 7.
Ehe.
Na penye huko hata we mwenyewe sitakusema jina, najua utaona hii video, maisha itakutandika venye inafaa. Ulinikosea sana sana sana, I gave it my all. Ukaniita yatima.
It's okay, mama. It's okay. Twende kazi.
Haikuwa kupenda kwangu mimi kuwa yatima juu hakuna mtu anapanga kifo. Hata sasa hivi siwezi taka, wachana hao watoto wangu wawili wenye walichukuliwa. Huu msichana mwenye yuko shule sahii akae bila mama ni uchungu. It is very painful by the way. Wacha nidange, nikikuja tu namuona ndio huyu, lakini mtu kukuita yatima. Aliniita yatima tukakaa. Sasa niko na mtoto wake sasa ako 8 years.
Nikakaa tu na ujinga wangu, sijui ni ujinga ama ni nini. Nikakaa naye sana, tulikaa, nikapata mimba sasa au mtoto mwingine. Nikazaa mtoto Titus, mwanaume aliniacha hosi na bill. Anakunywa mabia.
Kaza kamba, twende twende. It's okay, pole.
Anakunywa huku, mimi niko na mtoto. Kuna usitu iko hapa juu ananijua hata sasa siku hizi hata wanilipishi. Nilikaa na mtoto hapo wiki. Akarudi akakuja na huyo mwanamke anaitwa Karo. Wakakuja kwa nyumba yangu. Nikaambiwa nitoke kwa bedroom niende nilale kwa bedroom ya watoto.
Kwako kwa nyumba?
Yes.
Nyumba yako?
Nikafanya hivyo. Asubuhi mapema nikaamka, nikapaka vitu, nikaenda kwa mzazi wake, may her soul rest in peace. Akanikuta huko akanipiga vita mbaya, vita. Unaenda kwa mamangu kufanya nini na wewe una mama? Sina mama. Nikarudi mi tena na mtoto kwa mgongo na huyu mdogo, nikarudi. Tukakaa tukakaa, akarudi akaniacha penye saa tumehamia. Nadaiwa nyumba 3 months 13,000. Penye tumehamia sijui mtu si, hata mtoto ni kukopa diaper, hujakula. Nilikonda by the way, nikaanza saa kukunywa chang'aa.
Wait, this time kazi kwenye ulikuwa unafanya
Iliisha, aliharibu, akaanza kulala nao wasichana.
Damn. Aje tena, hebu turudishe hapo kidogo. What happened?
Wacha niwarudishe nyuma kidogo.
Yes.
Hii kazi nikilipa 110, huu mdosi wangu alikuwa ananilipa 20,000. So akaniambia, Alicia, nakulipa pesa mingi, fanya hivi, wacha nikuachie mahali juu unajua hii kazi uko unanilipa per month 150,000. I used to pay that shop 150K per month. So si lazima nitafute msaidizi. Kutafuta msaidizi, nilitafuta dem anaitwa Ivy. Na Ivy pia wewe penye uko, penye tu uko wewe kwanza ujue maisha si rahisi, kenye tu ulinifanyia. Nikatafuta huyo Ivy. Ivy alikuwa anakuja, alikuwa ametoka I think Dubai, but she was not well. So she used to come, anakuja anampea do ya food anaenda. Nikamwambia badala ya kufanya hivi, kuja nikuwe nakulipa 800 per day. 800 ilikuwa pesa hiyo time. Ivy ndiye aliendanga akaongea na Samke, akalala na Kevo, sawa, baby daddy wangu akalala naye, wakanigeuzia. Mi nimepigwa, siwezi toka nje one week. Unajua ukigonga hii macho huwezi angalia light. Nilikaa kwa nyumba one week. Mi kwenda kuangalia kazi, Ivy amenyang'anya kazi. Msichana nilisaidia na roho safi kama dadangu alichukua kazi, ninyang'anywa hivyo kazi. Hivyo ndio kazi yangu iliisha, na mimi sikuwa najua kazi nimenyang'anywa. Mwanaume alijua before nijue, so which means they had a connection. Kakuja kanipiga, kaniambia umepoteza kazi, na mzee umepoteza kazi gani? Kazi yako imeenda. Walikuwa na Ivy. Ivy alinyang'anya kazi. Na hapo ndio hata kusema ukweli, hapo ndio watoto wa dadangu tulianza kusambaratika. Dadangu alipass by the way.
Yeah, because you used to take care of them.
Yeah, alipass. Alipatwa na cardiac arrest.
Oh, pole.
Sasa watoto ikabidi tutawanishe watoto wachukuliwe, yani unajua ile tu yenye si poa.
Juu life sasa hakuna Hakuna kichele ilikuwa inaingia imekatika.
Sina namna. Hakuna, ilisha.
Oh, yeah, pole.
Yeah.
Okay, let's go back mahali ambapo sasa umeletewa mpaka mtu kwa nyumba.
Nimeletewa Karo kwa nyumba.
So hapa hivi umeanza mpaka kupigwa.
Nimepigwa, nimepigwa. So hapa tunafightia mtu, kuna mboch mwenye analalanga naye, nisha find out, sawa, Ehe, Karo ndio amekuja.
Ako kwa hii nyumba. Alright.
So tuko wanawake wangapi?
Watatu.
Kwa nyumba moja. Ni wewe pombe uzime, Either uzime ama mfanye kenye mnataka kufanya.
Jamaa.
Jamaa ako sober. So si mimi nizime niende nilale huku kwa room ya mtoto. Tukishalala huku arudi amalizie Karo, arudi achukue Lydia.
Chain chain. Anapiga wote chain chain.
Ai, hata mi pia nikikaa mbanda atapita na mimi juu sijui kitu, si ni bwanangu.
So hapo umeanza kukunywa chang'aa.
Chang'aa nimekunywa. Sasa after hapo akaniacha hosi, nikalipiwa bill. Sikuwa nafaa kumention watu lakini wacha ni wa mention Kevo. Kuna jamaa anaitwa Kevo.
Jina moja. Just one name, usiwataje majina mengine.
Alinilipia bill ya hosi nikatoka na mtoto. Ni venye sitaki ya kuja hapa atawasumbua kademu. Hakako shule na kako 5 years sasa.
It's okay, it's okay, it's okay.
Akaniambia nilikuambia ndakulipia bili ya hosi. Nikachukua mtoto tukarudi home. Kurudi home sasa, mi akili yangu sijui ni mbaya ama ni mzuri, nikabebana tena na mtoto tukarudi wapi? Kwa huyu jamaa. Unanielewa?
Mm-hmm.
Alituacha, ndio nakwambia tulikuwa tumeachia hapo. Alituacha na nikunipiga hadi kichwa hapa mpaka saa hii. Kuna mahali msikie uchungu hapa. Alikuwa kuna siku alinitupia microwave. Juu ya kumuuliza tu umetoka wapi. So mimi hata all in all kitu tu ndasema nimeipitia. Sasa after hapo si mimi nikatoka, ndio nikaanza kuishi kwa mabati sasa. Mimi sijui kama kuna kwa na nyumba ya mabati. Sasa ndio nimetoka sasa, yani sijui mimi I swear sikuwa najua kuna kwa na nyumba ya mabati.
Kumbuka kwamba umetoka kwa life ya juu.
Nikaona mtu ataniua. Ni mimi na mtoto na slippers na dera na ule mwingine. Juu kumbuka mtoto first born si wa huyu.
Okay.
Yes. Nimeenda nimepata nyumba ya 2500 na shangaa nyumba ya 2500 aje. Nikalipa nikakaa. Hapo sasa ndio nilikunywa chang'aa. Nilikonda Titus wakasema niko na ukimwi. Juu sasa mwili yangu ijazoea. Mwili imezoea Heineken, Tusker, ni chang'aa chang'aa chang'aa. Hapo ndio ilifika mwisho nikaona mtoto wangu atakufa njaa. Hapo nilianza kudanga sasa.
That is 20?
2020. Time ya corona.
But by the way, time ya corona mlikuwa mmeachana?
Alinitoka.
How did you survive 2020?
I did survive. Actually nilisurvive na nilikuwa hata before nianze kunywa chang'aa nilikuwa nakunywa Blue Ice. Ukiniuliza aje sijui na sikuwa nadanga.
Ni ukunywe tu uondoe mawazo.
Mi tu ni mimi sitaki kukaa sober at any moment. Hapo sasa ndio nilianza chang'aa. Chang'aa ningekuwa na hiyo chupa ningekuonyesha. I'm sorry, inaitwa dombolo. Mtu anakubuyia dombolo. Unamuomba mbao, anakubuyia dombolo ya 300, anakupea mbao. Ama anakuambia utakunywa hii mbao nikupee 300 twende. Itabidi ukubali. Sasa ukiangalia mtoto, alafu huu mtoto wangu dem nilimzaa na weight ya chini sana. Alikuwa 1.2. So hakukuwa in a good condition. Alafu hiyo time bado mimi nimemabandon. Juu unajua ni kama afadhali ujikubali. Uko in rejection. Sasa ni tukunywe chang'aa nikagonjeka hii mkono, mguu, juu sasa mwili yangu ijazoea. Nilikunywa chang'aa, nikakunywa chang'aa, nikakunywa chang'aa, nadanga, unajua unadanga na pesa ngapi? 70 bob.
Sasa umeanza kuingia kudanga.
Nishaingia sasa, nifanye aje? 70 shillings.
Hii kudanga unaanzia wapi? Hapo kwa chang'aa?
Kwa chang'aa sasa hapo. Kwa mabati. So ujue, unajua nyumba za mabati ziko, kuna hizi zimegawanishwa, hii ni nyumba na hii ni nyumba. So chang'aa ni huku na mimi naishi huku. Mtu akiingia unasikia unagongewa mabati ndindi. Amka. Bei zimekaa, utalala?
Utalala.
Mtoto hana kitu, hana anything. Unaenda unapeana mzigo wako na 70 bob. Na unabaiwa chang'aa ya 20.
Na umekula nini?
Nani?
Sasa hiyo umekula nini?
Hakuna kitu mimi nimekula, mimi tu ni chang'aa ya mbao.
Kabla tuendelee sana kudanga, turudi hapa nyuma. Wakati huu the husband ambaye alikutendea hivi vyote ikabidi umejiingiza hapa, alijaribu kukutafuta?
Hata sitaki kuongea mingi. Kuna pesa hata alitumiwa 300,000 by mistake, akaniita akaniambia kuja unione. Unajua kitu alisemanga na sitawahi sahau. Nimwachia mtoto, nimeenda toilet, akasema na udem amekonda ama ako na ukimwi. Hakunipea hata shilingi moja, na hiyo ndio ilikuwa mwisho. Hakuwahi nitafuta. Hiyo maisha yake ili move on, hata alioa ako na mtoto, life yake ili move on. Aliniharibia yangu, yake ikaendelea. Mi singeacha huyu mtoto. Kama mzazi ni ngumu, ni uchungu kwanza, hata si ngumu. Ako ye ako, but vile tu nisema mimi ye hata sijamwachia Mungu, nimemwachia dunia. Alinikosea sana, aliniharibia maisha yangu in short.
It's okay mama. Naam. Hapa umeingia into kudanga na umeanza na wase wale wa pale chang'aa. Sasa Kumbuka kwamba hujawahi danga.
Chang'aa.
Watu wenye unakutana na hapa kwa chang'aa ni watu aina gani sasa? Ni watu wako na kichele kidogo ama ni watu aina gani wenye wako hapa kwa chang'aa?
Watu wako na pesa mingi hapo labda ni thao. So akisha buy dombolo anabaki na 700. Hiyo 700 ni mgawani. Uchukue 300, uchukue 300. Ukishajingisha kwa hiyo maisha ya ni 200 300, hakuna mtu atakupea pesa zaidi ya hapo. Au ndo nilianza nao na hivyo tu ndo nimebaki kufanya.
So class yako iliingia into 70, 200, 100.
Ni 70, 70, 200, 100, 150. Nikipata hiyo kwanza naambia Mungu asanti. Naenda naoga hapo, nachota maji kwa kisima naoga. Nalala, naambia mtoto wangu amepata diaper, hata akuli, hata nasahau hata mtoto kama amekula.
Na sasa hiyo mtoto anabakia na nani?
Namwacha hapo kwa ploti, lakini lazima ulipe mtu. Utamwambia ni 100, lakini ukirudi hauna, ni 50 chukua. Na yeye pia ako na shida, hata kata hiyo 50.
We, my people, we listen, we hear, but we don't judge. Today you're listening to Alicia akikuelezea kwamba from all the way from salary ya 110 akaweza kujaribu kuweza kuiweka ile ndoa yake, lakini alijituma sana kuweza ku make sure kwamba ndoa yake inasimama, lakini kwa kweli at the end of the day aliweza kujipata kwamba mambo imekuwa nzito na kuweza kuiondokea ile ndoa yake. So unavyomsikiza jamani, usimhukumu, manake ni wengi najua mko pale nje ambao mmepitia maisha kama ya dada yetu, na niko sure kwamba uko pale nje na unaweza taka kushare na sisi story. This is the correct moment. Nambari zetu ziko pale, tukianza story na tukimaliza story, nambari zetu ziko pale. So leo hii Alicia anatupeleka tu tuweze kusikia from 2020 wakati alianza kudanga. Je, saizi tuko 2026, kwa miaka 4, miaka 5 in fact, for 5 years Alicia, umekuwa ukidanga?
Hii nyumba vile unaiona, ukiniuliza nalipa aje, napeanga landlord 100, 150. Mara upate umefungiwa, mtoto alale huko, mi nirudi huko juu. Na ukirudi huko juu ni kukunywa, hakuna kitu ya maana unaweza fanya. Sijui kama unajua hii pombe inaitwa Pipo.
We, hiyo ni gani tena?
Hiyo ndo tunakunywa, hatuna pesa.
People.
Ukunywe tu kushike tu akili yako inaitwa mbogi.
Is it ile na
Nitakuonesha.
Ni kama hizi zingine.
Ni makali tu, makali tu mbaya yenye hata jua haiuzi kwa wholesale yote, ni kama mtu amejiundia.
Lakini still bado inagongwa rasa.
Eh, si lazima utoe swara.
Unaigonga rasa alafu unaitoa swara.
Unatoa swara unachapa, alafu unaumwa na tumbo vizuri.
Najua kuna wasee ambao hawaelewi kugonga rasa na kutoa swara.
Wanajua.
Ah, kuna wale wenye hawaelewi, but
Wow. Wewe utawaelezea, lazima utoe notes.
Niko sure kwamba mtu wangu pale nje ukiona mtu anagonga chupa nyuma iweze Yeah.
See, they actually do it. Sasa wanagonga Jack Daniels, tunagonga Mbogi.
Unaigonga?
Ah, Mbogi lazima.
Alafu Unaifungua na kale ka kifuniko kake.
Ai, kifuniko gani hiyo? Ni kuuma hivi utupe chini.
Oh my
Hakuna kutoa kifuniko hapo juu.
Enyewe ni cheap liquor, but
Yes, it is actually.
It's a cheap liquor.
But hiyo ndo sahi nakunywa.
How much is it?
140 mzima.
Quarter?
Quarter ni 70.
Unakunywa ngapi?
Mimi?
Wacha katoto kakae kae huko nje kidogo.
Ako kasichana.
We are coming, mama. Watu wangu msijali, ni mtoto wake ameweza kututembelea kidogo. Mama, kiasi. All right. Asijali, wacha kae pale kidogo.
Ati Nikunywe ndio nishike? Labda nikunywe kama mzima mbili juu sasa mimi nisha adapt. Hivi si ati kukunywa ya kuweka chini titi titi hivyo. Na hata ukinipea kesi siwezi kunywa.
Kwa nini?
Sitaki hiyo, sijazoea.
Ukikunywa kesi?
Ah, ndaumwa na tumbo na sitaki. Nimezoea people, mbogi.
Ukikunywa KC utaumwa na tumbo.
Nda hata naweza gonjeka.
Na ukikunywa Heineken?
Heineken nilijaribu juzi. Nilihangaika juu it's been a minute.
So hiyo pia kwa list.
Hiyo kwa sahihi acha ikae kando.
Mbogi.
Hiyo mbogi ndio mimi nataka.
Watu wangu hapa tuna discuss real life. Welcome to our pod. All right. So turudi hapa kwa kudanga. So ilikuwaje kwamba after sasa umeanza kudeal na watu wa 20, 70, 100, ikienda sana umesema ni ngapi?
Mingi sana. Mingi tu kabisa hiyo ndaona Mungu na macho labda 500.
So tueleze hii 70 bob ni mtu mnaenda shot ngapi?
Moja tu.
Wapi?
Kwa nyumba yangu. But si hapa. Hiyo time, hiyo ni time ya mabati.
Yes.
Sijawahi leta mwanaume hapa tangu nianze kukaa juu huyu mtoto sasa ameanza kuelewa vitu.
Amechanuka. Hebu tuelezee kidogo. Ukileta pale kwa nyumba ya mabati, hebu tueleze ulikuwa unawajajaje? So wakikuja let's say umepata client, so unataka mkuje mpaka na yeye home, tupe hiyo process yote, ulikuwa unafanyaje?
Okay, so nikipata customer kitu ndafanya, so unafaa kunilipa maybe tuseme 150. Si ulikuwa ulipe room, hiyo pesa utanipatia room. Kama unafaa kulipa room 300 utanipea 150. Unaona hapo mwanaume ataona hapa nimesaidika, save 150 yake. Kwa mabati naye nimeleta watu, but hapa sijawahi. So unamwambia usave do ya kesho. Nikapata mwingine juzi, like I think 3 days ago. 4 days, no actually 4 days ago. Nikaenda naye akaniambia atanipea 2,000. Nikamwambia sawa. Akanunua pombe vizuri, akanunua bia, nikakunywa cider. Tukaenda. Sijui alini drug ama nini. Alienda na simu yangu. Niliamka sina simu na ameniwekea steel wire huku chini.
Ati amekuwekea?
Steel wire.
Alikuwa amekutepa?
Lazima.
Usiku mzima?
Usiku ya saa, unajua 2,000 na umezoea pesa kidogo, hapo hapo utakaa tu. Kuna mama uniangalia hapa mtoto, nikampigia simu nikaomba namba juu hizo namba lazima ukuwe nazo hapa. Nikamwambia niangalie mtoto, niko na biashara, ndakuja asubuhi. Nilikuja sina hata shilingi, niko na stili huku ndi sasa ni kwanza kuosha.
It's okay. Pole. Ni life, eh? Haya, turudi hapo nyuma. So katika kazi ya kudanga 2020 ukapiga.
2020
So unaleta watu kwa nyumba. Kwa nyumba ungeingiza watu wangapi ndio uweze ku make sure kwamba umepata doo ya siku?
Maybe watatu ama wanne, na ni watu wachafu, ni watu tu, sitaki kusema ikae nakaa nikaa naongea vibaya, hao watu tu wachafu, watu wa mkokoteni, wa punda, wa kubeba maji hao.
No, we put it.
Chang'aa, you don't expect something. Nilikuwa naleta na tena unanigongea mlango na kwambia ngoja. Si utangoja sasa utafanya aje?
Unangoja ni customer yani.
Ne, itabidi ungoje.
Uko na customer mwingine ndani?
Niko na customer sasa itabidi tu ungoje tu. As in hakuna otherwise. Na akitoka anaingia.
Utaoga kidogo?
Siogi, naoga nini? Mi siogi.
Kaende kaende.
Iende hivyo hivyo.
Akiingia anaingia na akiwa na amebeba karatasi.
Eh, lazima.
So for a day maximum yako?
Four.
Four.
Kuna siku nimewahi kuwa hata na wasaba.
Kuanzia saa ngapi?
6 jioni mpaka saa 3 tu. Kwani ni masaa ngapi? Ni minutes tu. We bora tu umenibaia tu dombolo, mi niko sawa. Na mtoto ambaiwa diaper na ako na huyu jirani. Ah, mi sina stress ingine. Huyo mwenye umemwona mtoto akilia hapa.
Watu saba, kila mtu anakupea pesa ngapi? Let's calculate.
Tuseme okay, roughly let me just say like 150. So hiyo siku niliamka niko na 2100, sijui kama niliiba ingine juu sikumbuki. Juu hiyo pesa ilikuwa mingi hiyo siku.
Watu saba.
Eh.
Na kila mtu anaenda shot yake moja ama mbili.
Hata mbili ikiwezekana. Sasa unajua sasa mimi akili yangu haifanyi. Nikunywa chang'aa.
Ni yeye afanye kazi.
We fanya, ukimaliza utoke, ukitaka kuendelea we endelea. Sasa take advantage.
Take advantage. Guys, are you hearing? Take advantage. Hapa amekupiga ndombolo.
Ah, dombolo mzima mzima kwanza. Sasa unasikia wewe ndio umefika penye unaenda. Chang'aa.
So, interview inakuwa nzito kufanya. God give me courage. Give me strength. Now, seven men, eh? Kila mtu akitaka wa shot moja yeye apige.
Hii ni yake hiyo moja tumekubaliana, lakini nikizubaa piga ingine.
Na atapiga.
Si ndio? Ingine na ingine na ingine.
Sasa utajuaje huyu amepiga yake moja?
Si nitajua juu sijaelewa hivyo, lakini sasa ukisha kwanza kunifanyia maneno, kwanza mwingine atakwambia ngojea hapa nilete drink yangu nimesahau, aendi kuleta yake, anaenda kununua ingine. Ndio sasa ulewe vizuri.
Ashakupiga ya kwanza.
Ah, vizuri na unajua si hatujui.
Atakuletea drink.
Ukishachapa hapo, ay utampatia mastingo deadly deadly. Hata sasa hiyo ujali juu ya pesa anymore.
Na mastingo ulikuwa unawapea zote?
Ai, nimewapea.
Nini kilichofanya customer wakakupenda sana mama? Nini ulikuwa unafanyia customer? Something unique yenye ulikuwa unafanyia customer mpaka unapata wamekuwa wengi mpaka hiyo saba wengine wanangojea nje.
Okay, ni ngumu kusema, mi sijui kenye walikuwa wananipendea, sijui ni kibali, na hiyo kibali siitaki juu hiyo ni kutumika.
Shindwe.
Eh, so actually I don't understand. Juu hata saa hizi Titus tunaweza toka na wewe niingie kwa bar penye naendanga kutega, uone umewekewa nusu yako hapa na hujalipia. I don't know. Sijui nilikuwa nawapea aje, mi sijui.
But walikupenda
sana. Hata mwenye alinyang'anya simu I think alifanya tu hivyo ndio nimtafute juu namjua.
For 5 years kuna vitu ambavyo watu washai kufanyia, wacha tuache hii ya juzi hii ya steel wool, ha?
Kuna vitu ambavyo watu washai, vitu kama gang rape, vitu kama mwanaume kufanyia vitu funny funny, vitu ambavyo hata wewe mwenyewe ulikuwa unashtuka na kuambia ufanye hivi. Hebu tueleze masaibu ambayo ushaipitia katika hii kazi ya kudanga.
Okay, kitu yenye iliwahi nihappenia ni tulienda Hurlingham. Mi sijazoea huko. Unajua sasa mimi nishazoea hizi mamia 70.
Ndombolo.
Dombolo hizo ndo mi sijui hizi mambo. Azina hata ukinipeleka huko tu ndalala, sijazoea. Tulienda mahali Hurlingham, sitasema ni wapi juu wanajua. Tukakunywa, walinipatia Jameson. Tukakunywa, tumbo ijazoea hiyo baba, imezoea dombolo. Nilala, niliamuka, nilipata ni kama nimenajisiwa na watu wa 10. Juu niliamka nikiingia living room, nikapata wanaume kama wa 10 wakicheka. Si kutoka kwa nyumba 10 days. Walinifanyia tu kenye walikuwa wanataka vizuri. Na tena wakaniambia utatoa lock, nikamwambia mimi sitaki. Nikalipiwa Uber, nikarudi Rongai.
Mlikuwa mmesikizana pesa ngapi?
Hakuna kusikizana, si tulienda sherehe. Haikukuwa biashara.
Who took you there?
Michelle, a friend tu alikuja akanichukua hapa.
Wakati ulitoka kule ulijaribu kwenda kufanya check up?
Sijaenda check up but nilienda like 10 days ago, niko poa. But unajua we ni mwanamke, kuna vitu ukifanyiwa utajua umefanyiwa. Ile haikuwa tu poa, lakini niliumizwa. Juu nilikaa, ndio nakwambia nilikaa 10 days sijatoka kwa nyumba, nikienda haja kubwa nasikia uchungu.
Unasema maisha ya Hurlingham hujaizoea, ni maisha Maisha ya ndombolo.
Nimezoea dombolo. Dombolo na ka 70 hiyo mbogi hiyo.
Kuna wakati ambao unaweza enda na mtu akose kukupea do, akwambie ni kuna system nilisikia kwamba kuna wengine mpaka siku hizi wanafuliza.
Fuliza ama ni nilienda na jamaa akaniambia niko na 500, nikamwambia sawa. After tumemaliza shughuli aliniambia nilipa mdogo mdogo. Sawa? Nikupee 250, kesho tukikutana asubuhi ukienda kutoa lock ndakupea 250. Utafanya na mtu ashakutumia. Utafanya nini? Hata kama ni wewe. Kuna mkopa bado ya hii kitu.
Eh?
Mkopa. Si nilipa mdogo mdogo.
Well, this is very hard. Mam, nikuulize, level ambao umefika sai, unaweza nisema kwamba umezoea, mwili umezoea like kulala na wanaume? Let's be honest.
To be honest, haijazoea. Kitu imezoea sasa ni pombe. Juu wacha tuseme tu for example, nikae hapa leo nilale, kaa sijakunywa, nitaota vitu zingine hata haziko. Ndajikuta nimeamka saa 6 ya usiku nimeenda. Na hapo ndo sasa unaenda kufanya hizo usherati hizo. But sijawahi ibia mtu mimi. Mpaka nilikuwa nimesema ndaanza kuiba juu mbona mtu anichukulie simu yangu. Ndaanza kuiba, wananitumia mimi nitawaibia. Ama nitafute hizo dawa zenye wanatutepea pia mimi niwatepe.
Hujaitepa mtu?
Sijawahi.
Hujaifanyia mtu kitu mbaya?
Sijawahi.
Wao ndio wanakufanyia?
Sijawahi. God is my witness.
In your journey, ushaikutana na mwanaume mwenye anakuambia anataka both SIM 1 and SIM 2?
Wengi sana.
How do you go about it?
You don't do that. Ni mbele ama ikae. Kama huwezi mbele, tafuta mwingine. I can't do that by the way. Hiyo naye hapana. Unless unipe tu pesa sijaiona kwa hii macho yangu. Ukinipea pesa ndafanya juu niko na shida. Nyuma, nipe pesa nifanye. Pesa yenye sijawahi ona.
Si pesa ya kubahatisha.
Kwa hii journey ni watu aina gani ambao pia umemeet, vijana wadogo, wazee, watu wa nyumba zao?
Mi hata sijui kwanza mabwana watu wananipendea nini. Cause kitu moja sipendi ni kutolerate bullshit, cause what I went through. So actually clients wangu wengi ni elderly people, ni watu wazee. Okay, si wazee sana, yani ni watu wamemature. Si huwezi sema ako ati 30 something au ni watu 50 plus. Na of course mtu ako 50 si ako na family.
Na unasema ndio anakupenda.
Sana, mi sijui. Wananipenda sana.
My people pale kwenye comment section mnaweza tuambia what's happening to our sister life. You see she's smiling, but indeed this is a fake smile. Do you usually think mama unaweza taka kutoka street?
Si ati naweza taka, nataka kutoka. I'm tired.
Ushaijaribu like before hata kuweza kutufikia sisi?
Nimewahi jaribu ikanishinda.
Umeshaijaribu ukajieka like siku 2 siku 3 ukaamua like wacha niweze ku celebrate for some time?
Nimewahi jaribu for like 3 weeks.
Tell us, how was the experience of the 3 weeks?
The experience was awesome because nilipata job kwa bar na nikaifanya bila hata kukunywa. So kitu yenye ilinitoa hapo, huo mdosi alianza tena maneno. Akuja ni spank, anze kuniambia yeye sijui uko na matiti poa, ukai kuwa na watoto watatu. Sana nashindwa tena huyu. Niliacha hata yeye mwenyewe atanisikiza, niliacha hiyo kazi na sikumpea notice. Nikasema wacha nirudi penye nimezoea, sitaki kusumbuliwa na mtu. Let me do what I have to do willingly.
3 weeks au kuonana na mwanaume?
Mwanaume na sikuonja pombe. Na nilikuwa nauza kwa bar.
Apart from that, ni kazi gani ingine ambayo ushaijaribu? Maybe unajua mtu ataona aseme mbona usifanye, usijaribu kibanda, usijaribu kufanya kazi fulani. Have you ever tried any other job?
Nimefanya job Junction Mall. Nimeuza manguo ya men. Nimefanya job ya center, nimefanya Village Market. Alafu sasa ndio nikakuja Safaricom nikaanza kuuza accessories za simu, charger, ma protector, hizo hizi stuff. Hiyo naye I'm perfect. Kwa sasa hiyo ndio sasa nilisettle naye ndio nianze kulipa 110,000.
Okay.
Yes.
Accessories.
Yes, accessories za simu.
Zile zenye Sometimes tunaonanga sana sana ni wa Rwanda wanauza zile.
Basi hizo.
Ma earphones.
Earphone hizo.
Hizo ma covers.
Basi hiyo najua shimo zote juu ndio mse aanze kunilipa 110. Aliona niko na opportunity.
Yes, exactly.
Yeah, na alianza na 20K. So hiyo mimi naweza fanya vizuri. Accessories. Accessories I'm good at that. Juu mi kazi ya bar tu hata si ati sahii siwezi kukosa, lakini sitaki. Sitaki, nasikia tu roho yangu inachoka.
Okay. In your journey ya kudanga, ushaikutana na mwanaume mwenye imefika point anasema anakudanganya anatumia protection, kumbe jublu unashtukia ako?
Na kuanga rada mbaya.
Hebu tuambie wewe unafanyangaje?
Sasa lazima uconfirm. Lazima uconfirm juu ukislack my friend utabeba maugonjwa huku uache tena huyo mtoto mwenye unatafutia. Lazima uguze hiyo kitu. Kuna nyadi wanatoboa CD.
Eh?
Ala. So vaa ni kuvaisha ingine twende kazi.
Mbili.
We hapana, mimi sitaki kukufa.
Na je, sasa wakati wamekutepa, watu wangu nikisema kutepa ni ile kudrag.
Sasa hapo ukini drag, hapo ndo makosa. Juu sitajua umeni drag. Si mimi nimeacha umefanya yako, mimi nimefanya yangu.
Yes.
Na before mtu aku drag, mtakaa kwanza, mkunywe, mfanye shughuli yenu ya kwanza, mkunywe. Kwanza mimi mtu akuniambia kwa room ati anibaie pombe ingine siwezi kunywa. Juu mtu ana intention nzuri.
So hapo anaweza fanya, lakini unajua pia hii kazi yetu kuna hospitali tunaendanga, unaangaliwa kama uko sawa.
Ushaikutana na magonjwa, labda ugonjwa ikakuwa affect?
Masyphilis na nini? Mm-mm. Nashukuru Mungu kwa hiyo sijawahi. Lakini nakwambia kuna ile time nilipata wale wanaume ni kama walijaribu kufanya kitu huko nyuma juu. Nilikuwa naenda long call nasikia uchungu, ile uchungu kabisa mpaka nikapatiwa antibiotics. Ilikataa.
So wewe mwenyewe umejipiga family planning
Mhm. Yes.
ndio usiongeze hey, manze.
Haiwezi, nitakuwa wazimu na sitaki. Juu mtoto kwanza, nataka tu kwanza ende shule, hiyo ndo stress
Na kusumbua.
inanisumbua hata sina amani.
Mtengenezee hiyo mic, mtengenezee hiyo mic kidogo hapo kwa nguo, kasimamishe vizuri. Exactly. So unasema sahii mtoto ndio anakusumbua.
Ah, sana. Nataka tu nimuone ameenda shule. Mambo ingine Mungu atafungua njia. Nataka tu mtoto wangu aende shule.
Ukionanga wale wamama wengine wanafanya vizuri kule nje, wako na nyumba zao zina run, maybe wako na mabiashara, wewe huna feel aje? Because one day you are there, huna feel aje?
Okay, ina depend na kujua kama sikujui ni sawa. Unajua pia huku nje watu wanamoko watu. Alikuwa nayo, alikuwa ameolewa, sahii ako wapi? Mimi ukinifanyia hivyo nasemanga hujui kesho. Haujui completely, even you haujui kesho. Mi nawachanga Mungu lakini inaniumanga because mi paka nimedrive, nimenunua shamba. Hiyo shamba ukiniuliza hata ilienda aje sijui kuliendanga aje. But I did what I had to do.
Kwani shamba ilienda wapi?
Sijui. Nilifuatilia nikachoka.
Gari?
Gari si sasa ikukuwa kwa jina yangu, nilikuwa tunaendesha ikachukuliwa.
You registered the gari wewe mwenyewe ulinunua na pesa yako?
Eh, nikarejista kwa jina ya mwanaume. Love. Hii mapenzi itakuja kumaliza watu. Niliachana nao Titus.
Mama, mi naweza taka watu waachane na kuingia street. You don't deserve that. Nikikuangalia ukae mtu wa kuwa street. Nikikuangalia unakaa a woman, mwanamke ambaye ametoshea kuwa na nyumba yake, ametoshea kuwa na biashara yake. Do you sometimes admire to go back to your life mahali penye ulikuwa una earn pesa yako bila kushughulikana na mtu?
Yes. Yes. Sahii hata sijui Mungu akiweza nipea opportunity ati ni mtoto wangu ameenda shule, nimeenda kazi yangu, sijui kama naweza taka hata kuona huyu mwanaume hata juu. Niko na uchungu tu mingi, ni kujikaza najikaza. Mi niko independent.
Are you promising us that saizi tukaamua kukusaidia you can shift hata utoke hii place uende place ingine uweze kutulia? Do you remember the girl ambaye tulifanya story inaitwa Brijo?
Yes, I remember.
You remember her?
Yeah.
Unajua tulimtoa street na saizi she's having her business.
God is awesome.
Do you know you can be like her?
Yes.
Do you admire someday ukuwe busy tu, yani unaamka asubuhi uko busy, mchana uko busy, jioni uko busy, unarudi nyumbani umechoka, jioni ni ku...
Ni kulala na kuambia Mungu asante.
Do you admire?
Yes. Always and every day.
Have you one day thought of maybe like ukuwe tu na biashara, umekaa chini unafanya mahesabu zako?
Nakuuliza tena, kama mtu analipa 110 nilikuwa namwingishia how much? Around 500,000. Mi ni mtu wa kujituma. Najituma juu niko hivyo tu.
Kama ni kudanga naye nilijituma. As in najituma tu juu sasa sina, whatever you do, just give it all.
Kwa siku ukidanga ni pesa ngapi mingi unaweza shika? Because saizi asubuhi umeniambia sijui umetoka na mtu wa 70 bob.
570.
How much kwa siku siku hizi ukidanga pesa ngapi unarudi nayo kwa nyumba?
Maybe pate 270. Aya, hii gas hapa ni ya kulipia.
M-gas.
Lazima uweke pesa ndio ifanye, juu hata haina. Ndio hiyo hapo nimeibia mtu hii chakula. Hii ni nyama, si nimeiba?
Eh? Wapi?
Si huko pe nimetoka kudanga, lakini sasa nikapata sina M-gas.
We.
Sasa ikabidi ikae tu hapo mpaka nirudi huko juu tena nibangaize.
So umepata ya M-gas?
Sina M-gas, nimesahau, nimedanga hii nikasahau M-gas.
Umedanga usiku for how long? Leo like
Nilienda usiku kitu around 9, nikarudi 12, nikaona hakuna form, ni pombe, nikarudi nikalala, nikaamka 4. 4 sasa ndio nimepata mtu amenuia tena apelekea bibi yake. Ai, pelekea bibi yako na mtoto wangu hajakula. Nikamwambia ngoja nakuja, sure. Hivyo ndo nimeenda.
Na alikuwa ameshapiga shoti yake?
Bado. Hapo sasa nimemtoka nifikishe kwanza hii home, nilikuwa nakuja nipikie mtoto nikapata hakuna M-gas. So ndo mkanipigia, ilikuwa nirudi afanye mambo yake nipe ndio nikuje niweke M-gas nipike. Hivyo tu ndo kuko.
Mtoto amekula?
Hajakula kitu mtoto.
No wonder anakuja kutulilia hapa.
Hajakula, siwezi wadanganya. Na hiyo ndio kitu nafanyanga mimi nasikia uchungu sana. Sana. Hata ili singemzaa basi. Sasa hata kama watu wanasema kutoa mimba ni mbaya, ili utoe, usifanye mtoto ateseke hivyo tu, mtoto anahangaika huko.
No. Ukiangalia mtoto wako akiteseka, how do you usually feel?
I don't know. Ni uchungu, you can't explain it. Hauwezi elezea.
Mama, saizi ukapata kitu kama tuseme passport na mtu akapata kazi nje, unaweza amua kwenda utulie, you refresh your mind, uondokee tu kila kitu.
Nitaenda. Juu yote ni mpango ya Mungu.
Then mtoto akuwe taken care of.
Iko sawa, nitaenda.
I know my people are listening to you, okay? It's your time. Tell us your desires. What do you want? Because mimi naweza tamani sana nikikuja kufanya follow up yako niweze kuona ume change life yako. First thing nimediscover kwamba you love God. Do you sometimes take time to pray?
I fast even for 4 days.
Wow.
Yeah.
During your fasting, nini ambacho wewe hufanya?
Mimi hukaa na mtoto. Mi unajua fasting yangu ni ya maji peke yake. Siongei na watu because mi watu my mom taught me ni ukifast hufai kuinterrupt na watu. Watu wako na negativity mingi, ama ukosane na mtu na kuna kitu unataka Mungu akufanyie. So mi hukaa tu hapa kwa nyumba, mtoto ndo ndampikia na akule na sitaonja, nitakunywa maji for 4 days.
During time yako ya fasting, nini ambacho wewe huuliza Mungu?
Muuliza tu Mungu, until when? Hiyo tu, until when? Bado namuuliza tu.
Until when?
Because I've been there for people, yani. Until when?
Okay. I want to tell us nini ambacho hawa wase wenye wana coach, nini ambacho saizi unataka sisi tukuweze kukupunguzia mzigo, tuone tunaweza anzia wapi. As we speak now, nyumba umelipa?
Nadaiwa. Ndio maana sina stima. But hata ingewezekana ningemlipa nitoke, alafu namba 2 mtoto wangu tuende shule. Ingine kama nitaweza kuenda Juu nimekuwa na hiyo dream ya kuenda sana. Kama siendi, nipate tu job yangu nifanye tu hiyo ya accessories, ama nifungue shop ya nini ya cosmetics, niko sawa nayo.
If you are good in accessories, you can do this, mama.
I am very good, very. Mi hata screen guard naweka vizuri.
Saizi kukapatikana na mtu anataka mfanyikazi ako na hizi shop,
Anite, nitaenda.
You will do it?
Juu nimefanya malls zote. Ni venye sitaki kutaja mdosi wangu, but anajua.
He was good.
Yeah, he was a good person na Mungu ambariki.
My people, everyone who is outside there and you are watching our story today and you indeed you want to help our lady, kitu cha kwanza tunaweza msaidia. Amefanya kazi ya accessories za simu zote, anasema kwamba mpaka screen protector anaweza weka. Yani wale watu ambao mnajua mnafanya mambo na screen na nini, mambo na simu accessories, amesema amefanya malls mingi. Anaweza taka mtu ambaye unaweza mpea kibarua, ama sisi kama team Tales Family, mbona tusi gang up? Like mama, how much does it need for a shop of phone accessories? Wewe umefanya hizi mahesabu, wewe umefanya mahesabu na ukajua duka tu ndogo ya accessories inaweza kuwa like how much? Tuambie, tunataka kuona kama tutachanga.
Okay, tuseme kama kufurnish na kila let me just say 100K kufurnish na kuweka hizo mavitu.
100K tu.
Yeah. Kufurnish si ni kaduka ndogo, Mungu atafungua.
Kufurnish alafu
Yeah. Kufurnish, kubuy hizo machaja manini hivyo. God will provide the
You sure saizi tukipata hii 100,000 mam, tukuje tukuweke shop, utafanya kazi?
Ndafanya, Titus.
My people, I want somebody who you trust in my stories, you trust in what I'm doing. If you're outside there, my number naenda kuiweka pale, nambari yake pia naenda kuiweka pale. Kama unataka tuweze kusaidiana na unataka niweze kukua hapo, this is the correct moment. Let's transform her life. Let her go back to her normal life, because the way you look at her, huyu hafai kufanya hizi vitu ambazo zinafanyika, na hatuwezi mhukumu because as usual we say we listen, we hear, but we don't judge. So kama kuna mtu pale nje na unajua kwamba unajua mashimo ya accessories, unaweza enda tupe hizi ma accessories, ma earphones, ma cover, ma protector, vitu ambazo saizi zina trend kwenye market. I want to change her life. If you're outside there and you're listening to me, it's a correct moment. Let's change her life. Mama anataka uweze kutupea nambari ya simu, and at the same time mtoto nimemwona ako hapa. Mtoto hajai kanyaga shule. When was the last time mtoto kwenda shule?
Hajawahi enda shule. Hata nilikuwa nimeenda kumuulizia kama anaweza chukuliwa, nikaambiwa lazima nipeleke pesa kidogo. Ajui ananiambia tu mama, mbona mimi siendi shule na watoto wengine wameenda shule. Nauma sana.
Unatamaningi mtoto wako asome?
Nataka tu nimwone akienda shule.
It's so painful kusikia mama mzazi anataka mtoto wake aweze kusoma na haezi kusoma because ni sababu ya umaskini. Na ulivyosikia story yake tukianza, amesema kwamba alikuwa msaada kwa wengi, mbona leo hii tusikue msaada kwake? It's so painful. Mtoto anakaa nyumbani na amefikisha miaka 5, anaona wenzake wakienda shule, yeye mwenyewe mtoto angali nyumbani. Anatamani sana kuweza kumsomesha mtoto wake, lakini anasema kwamba kazi ya kudanga haiwezi mlipia mtoto shule. Akipata hiyo 70 bob, bila shaka anatafuta jinsi watalipa M-Gas, anatafuta jinsi watapata food, mtoto apate food waweze kukula. Today on Tales Family Stories, I want to transform her life. Please, if you're outside there, leo nimeweza kulia tu, nimewakamu watu wangu, basi nalia tu tuweze kumsupport. It's a story that imeni break, mahali ametoka, jinsi amekuwa akijituma na watu wengine na ameweza kujikuta katika hii situation. Tusimhukumu. So, uko na simu?
Ah, sina simu, lakini namba iko on.
Namba iko on. Nataka utupee nambari yako ya simu na majina kamili ambayo tutapata kwa ile nambari ya simu. I want to see if my people will start doing something right away.
Namba yangu ni 0722 823 820.
Rudia tena.
0722 823 820. Jina italeta Alicia Nadine Gathirimu.
Alicia
Nadine
Gathirimu. Kwa kweli imekuwa one of the saddest story ambazo ukiniona nimetokea jua kwamba kumeharibika, because through her story ni mwanamke ambaye ukimwangalia ni mwanamke ambaye kwa sasa anafaa awe akona kwake, ama kama hana kwake akona mahali ambapo anafanya kazi, analisha mtoto wake. When you look at her, as usual we say we listen, we hear, but we don't judge. Mimi sitaki kumhukumu, na ile story yote ambayo umesikia ni yake, yeye ndio amepitia. Sisi tu kazi yetu ni kuweza kufanya nini? Kuweza kumake sure kwamba story kama hizi tumeweza kukuletea wewe Mkenya ambaye Mungu amekubariki, ameweza kukupea ile kidogo ambayo uko nayo. Kabla ulale, sikia kwamba umesikia hii ambayo alikuambia kwamba kuna time anaweza enda street akipata ile 70 bob atarudi kwa nyumba aweze kumake sure mtoi amekula. Na huyu mtoi by the way hajaenda shule. Mtoi ako na 5 years. As usual Kenya, watu huanza shule with the 2 years and 5, 2 years 5 months, 3 years wanafaa wakuwa washaanza kujoin shule. Wake leo hii hajajoin shule na ako na miaka ngapi? Miaka 5. Niko sure kwamba kuna mwalimu pale nje unasikiza stori zetu. Niko sure kwamba my brother, my sister uko pale unasikiza stori zangu na unaua unazipenda. Leo hii story yake Alicia, tukimsaidia mtoto aende shule, kumbuka kwamba huyu mtoto atakapokuwa yeye ndio atakuwa taa, labda msaidizi kwa maisha mamake, au labda ni mtoto ambaye atasaidia wengine wengi kule nje. Na pia leo hii mimi nakuja kwako nikihumble nikisema kwamba nataka tuweze kumbadilishia Alicia maisha yake. Nataka tuweze kumtoa pale kwa pombe. Anasema ako very ready kuacha pombe, ako very ready kutoka pale kwa street, ako very ready kuweza kupata mahali ambapo anaweza unganika na wengine, aweze kupata hata kama ni kanisa, mahali ambapo anaweza taka kuwa na maisha mazuri. And we've been changing lives. Mbona yake Alicia tusibadilishe? Mungu amekubariki, uko na kazi nzuri, you earning 150,000, 200,000. Leo hii jinyime, chukua hata kama ni 10K. Sisi Wakenya wa 10, Wakenya kama 20, tukiweka 10K, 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 10K pamoja, that is around 200,000 and we can change life. Life yake inahitaji only 100,000 ambazo tunaweza mwekea biashara na tumbadilishia maisha, because indeed this life ni sisi tusaidiane, tusingojee serikali, tusingojee watu wengine, lakini sisi tunaweza saidiana. Asanti sana kwa wale ambao wanaochi stori zetu mkiwa Kenya, mkiwa East Africa, mkiwa Africa, mkiwa majuu, kokote kule ambapo mko, every country mahali ambapo God alikubless ukapanda ndege ukaenda. This is the correct moment we can change life yake Alicia. And kama unaona kuna kitu una feel kwamba unataka tumfanyie na unataka uione, nambari yangu ya simu nimeweza kuiweka hapa. We can do it. Nipigie simu niambie, Titus, nataka Alicia tuweze kumbadilishia maisha. Mimi niko na 5000, mimi niko na 10K, mimi niko na 20K, tusanye pamoja. Bila shaka nikulete a good follow up ambayo utafeel kwamba pesa yako imefanya kitu kumbadilishia Alicia maisha. Sio lazima uweze kumtumia ile pesa. Mimi niambie, mpigie Alicia simu kwanza, mwambie Alicia, mimi nataka kukusaidia hivi, niko na hii 10,000 lakini kwamba nataka Titus aweze kujua tunakusaidia hivi. Bila shaka nita make sure kwamba Alicia tumeweza kumbadilishia maisha. Alright? Na unapoomba, hata kama hauna, unapoomba kumbuka jina Alicia kwenye yale maombi yako, tuweze kumbadilisha maisha yake. Asanteni sana watu wangu, nawapenda, nawarudishia shukran. Mwaka wa 2026 ni mwaka wa kubarikiwa, ni mwaka wa kuinuliwa, mwaka ambao God anafanya vitu kuweza kutubadilisha maisha. Asanteni sana. Kama uko na story na una feel kwamba huwezi taka kutokea hapa kwa screen, niko na YouTube channel ambayo nimeanzisha inaitwa Tales Chronicles 254. Pale.
Na narrate zile stori zote weird ambazo mtu hataki kuonyesha sura yake, lakini ana feel kwamba anataka kushare story yake kupitia kwangu na afeel kwamba ako healed. Niambie, nambari yangu iko hapa, niambie, bila shaka nitapea watu wataisikiza na utapata mawaidha ambayo watakuwa nayo pale kwenye comment section. Make sure umeifollow pale ama umesubscribe pale kwa Tales Chronicles 254. Hapo ndio nyumbani, tutapiga story pamoja. Lakini leo hii imekuwa ni story yake Alicia, akiweza kuelezea tu magumu na mazito ambayo anapitia ndani hadi wakati huu ambao tuko kwake. Nambari yake ya simu nimeweza kuipeana. Asante sana mtu wangu kuweza kuvumilia kuyo kuanzia mwanzo, katikati na hadi tamati. Leo hii kutoka Kajiado County, maeneo ni ya Rongai. Tukutane kwenye next episode. Nakupenda mtu wangu, kwa heri.